Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Hatimaye uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba umeweza kuwafurahisha mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kipindi kirefu tokea dirisha dogo la usajili lipate kufunguliwa. Walikuwa wapo kimya kwa muda na hawakutambulisha mchezaji yoyote, lakini sasa wameweza kuwafurahisha mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club mara baada ya kutambulisha wachezaji wawili kwa mkupuo. Mchezaji mmoja ni mchezaji ambaye alikuwa anafukuziwa na kuwaniwa zaidi saini yake na wekundu wa Msimbazi Simba kwa kipindi kirefu bila mafanikio mpaka kufikia mashabiki kupiga kelele kwamba wanamhitaji mchezaji Feisal Salum Feitoto mara baada ya tetesi kuwa ni nyingi, lakini dili lake likagonga mwamba. La mchezaji huyu ametambulishwa rasmi muda huu na wekundu wa Msimbazi Simba kupitia bosi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Mohamed Dewji akiwa amemkumbatia kwa mkono wake wa kulia mchezaji huyo Feisal Salum Feitoto na yeye akionyesha sura ya tabasamu ambayo inaonyesha ni sura yenye furaha kwelikweli mara baada ya ujio wake na kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Upande wake wa kushoto mwa bosi wa klabu ya Simba Sport Club Mohamed Dewji ameweza kumtambulisha mchezaji mwingine anaitwa Ramazani Abubakari kutokea timu ya Petro de Luanda ya pale nchini Angola. Mchezaji huyu alikuwa akiupiga mwingi kwelikweli katika msimu ulioweza kumalizika akibuka mfungaji bora katika timu ya Petro de Luanda ya pale nchini Angola akifikisha jumla ya magoli 38 katika msimamo wa ligi kuu pale nchini Angola mara baada ya kucheza michezo 32 na kufikisha jumla ya magoli hayo. Sasa unaweza kuona kwamba uwezo wake ni mkubwa kwelikweli wa mchezaji huyu na amekuwa hana masiala pale anapolifikia na kulikaribia lango la wapinzani. Ni mtazamo wako kuhusiana na taarifa hii nzito kwelikweli mara baada ya klabu ya Simba Sport Club kuanza rasmi usajili na kutambulisha na kuanza kuwatambulisha wachezaji hao wawili kwa mkupuo. Na nikiamua nisema section ya mtazamo gani kuhusiana na ujio wa nyota hawa wawili? Weka maoni sema section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye, I see you the next time.